Aliona heri ajitie kitanzi badala ya kuishi kujua kwamba alianguka mtihani. David Muoki mwenye umri wa miaka 14 alizoa alama 171 badala ya alama 350 alizotarajia. Yadaiwa alisongwa na mawazo na akaona heri kujitia kitanzi hapo jana, kama vile babake Gabriel Matheka anavyosimulia.
Zote ndio zimemletea shida, maana alirepeat na mwanzo alikuwa amepata 202, lakini sasa hii akadrop. Sasa sisi akapata 170, na naona sasa hiyo ndio shida ambayo imempata. Kwa hivyo sisi tumeachwa na pengo kubwa.
Huku haya yakijiri, mfungwa katika gereza la Bungoma mwenye umri wa miaka 52 amemshinda bintiye katika mtihani wa KCPE baada ya wawili hao kuamua kushindana japo kwenye mazingira tofauti.
Nikaona nijiunge na shule pia mi niweze kukabiliana na changamoto ya maisha ya kisasa. Ninapozungumza hivi, nilikaa kwa darasa moja na mtoto wangu ambao tumefanya naye mtihani, msichana namba 7 anaitwa Elizabeth Wanambisi. Saizi popote pia alipo anasherekea matunda ya babake.
Moses Mwanambisi aliyefungwa kwa tuhuma za mauaji katika gereza hiyo ya Bungoma alipata alama 294 huku mwanawe wa kike Elizabeth Mwanambisi akijizolea alama 210.
Lakini nafurahia matokeo ya baba kwa kunishinda, lakini nitakapo join secondary nitatumai nitamshinda mtihani wa KCSE.
Mwanambisi ambaye ni baba ya watoto 10 aliufanya mtihani huo na wafungwa wengine 10 na kusema kuwa alifanya hivyo ili kumshawishi mwanawe na kumpa motisha wa kupata alama za juu.
Bakhubolela.
Georgina Magondu, K24, saa 1.